Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini.
Tume ya Maendeleo Ushirika katika kutekeleza jukumu la kuandikisha, kusimamia na kuhamasisha maendeleo ya vyama vya ushirika nchini, imeshiriki katika kuanzisha na kusimamia vyama vya ushirika wa mazao ya bustani, yaani mboga mboga na matunda. Aidha, tume imefanikisha kuhamasisha vikundi vya wakulima wa mazao ya bustani na mboga mboga kuungana na kuanzisha vyama vya ushirika katika mikoa mbalimbali. Vyama vilivyoanzishwa ni pamoja na chama cha ushirika cha Grumeti Horticulture Society, yani GHOMACOS, kilichopo wilaya ya Serengeti mkoani Mara. Ushirika huu wa GHOMACOS unatokana na vijiji 22 vinavyozunguka hifadhi ya taifa Serengeti kwa lengo la kupata kiwango cha utoshelevu cha bidhaa za mboga mboga na matunda kinachokidhi mahitaji ya soko, ambayo kwa sasa hupelekwa katika kampuni ya Grumeti iliyopo Serengeti.
Mkoa wa Mara kwa sasa una jumla ya vyama 348 ambavyo vimegawanyika katika makundi mbalimbali. Tuna vyama vya ushirika vya msingi vya mazao kwa maana ya AMCOS 252, lakini pia tunavyo vyama vya ushirika wa akiba na mikopo kwa maana ya SACCOS vyama 52, lakini pia tuna vyama vya madini vinavyoshughulika na uchimbaji wa madini vyama 12, lakini pia tuna vyama vya uvuvi ambavyo ni vyama 14, na tuna chama cha umwagiliaji kimoja, lakini pia tuna vyama vya mboga mboga na matunda. Kwa sasa tuna chama kimoja ambacho kimeanza kufanya kazi kwa maana ya kusupply mahitaji ya horticulture katika hoteli za kitalii katika mbuga ya Serengeti, lakini pia uhamasishaji unafanyika ndani ya mkoa kuhakikisha kwamba tunaongeza vyama vingine zaidi vya mboga mboga na matunda, na mpaka sasa hivi tumefikia vikundi 12 ambavyo tunategemea vitakapokuwa vimekamilisha zile taratibu za kiushirika tutaweza kuvisajili kama vyama vya ushirika.
Chama cha GHOMACOS kinapatikana Nata, lakini wanachama wake wanatoka katika jiografia ya Grumeti, Serengeti na Bunda. Makao makuu yetu katika kituo cha kukusanyia bidhaa zetu ni Nata, na wanachama wetu wanapatikana vijiji pembezoni na hifadhi, vijiji 22 katika wilaya zote mbili, ndio wanachama wetu wanapopatikana kwenye haya maeneo husika ambao tunaunda chama cha ushirika GHOMACOS, na tunashughulika na uzalishaji wa mazao kama yanayoonekana hapa. Kuna nyanya chungu ambayo ni ngogwe, kuna cabbage, kuna biringanya, kuna beetroot. Kitengo mama ni kilimo, lakini ndani ya kilimo kuna vitu ambavyo tumebeba ndani ya kile kilimo. Tuna huduma ya nyama ya ng'ombe ambayo tunatoa katika mteja wetu ambaye tunaye ambaye ni Grumeti Reserve, ambaye chama hiki mteja wake mkuu hadi sasa ni Grumeti Reserve, ndio tunaye muuzia bidhaa zetu zote. Na tuna huduma ya mayai kuku wa kisasa, nayo tunauza. Lengo kuu ni ile tija ipatikane ya kukizi mfumo wa chama kumhudumia mlaji, kwa sababu mlaji anachokitaka ni huduma zote zile ambazo anazipata katika matunda yote anayohitaji na mboga.
Mahitaji ya mteja hupokelewa katika chama na kuainishwa, na wanachama wa chama cha ushirika cha GHOMACOS hukutana na kugawana oda husika kulingana na mahitaji ya mteja.
Kazi yangu kama karani huwa ninapokea oda ya wiki ambayo inatoka mara moja kwa wiki kila Ijumaa. Inavyofika ile oda huwa ninaijumlisha ile oda kulingana na siku. Maana hapa tuna siku 4 katika wiki ambazo tunahitaji kutoa oda: Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Ninapomaliza kujumlisha, ninaingiza kwenye daftari kuu ambayo ndio ya kugawia oda. Na tayari kwa Jumamosi kuja hapa tunakutana wanachama wote kwa ajili ya kuigawa hiyo oda. Na hiyo oda tunaigawa kwa mwanachama mwenye zao husika. Maana hata ukiangalia kwenye kalenda yetu hapo tuna kalenda ambayo inaonyesha mkulima huyu ana kitu, ana zao fulani, ana zao fulani. Kwa hiyo tunaigawanya kulingana na zao alilo nalo. Kwa hiyo tusemee kwa mfano nyanya, unaweza ukakuta wakawa labda ni wanachama watano na zikaja kilo 400 kwa wiki. Tutazigawanya zile kilo 400 kwa wale wanachama watano ili kila mmoja apate kilo 80 80 ili kukamilisha kilo 400 zile. Alafu tukishafanya hivyo tunamgawia sasa siku yake ya kuleta, maana hizo 400 ni kilo ambazo zipo kwa wiki nzima. Kinachofuata ni kila mtu au kila mkulima kuleta zao husika kwa siku husika. Wanapoleta mzigo ndio tunaandika rekodi. Hiyo ndio rekodi ya kwanza ya kuonyesha kwamba fulani kaleta kitu fulani na kiasi fulani. Tunamwandika kwa mfumo huu. Kwa mfano hawa wa leo tarehe 19 kuna huyu Fanuel Kimwaga. Unaona hapa kuna vitu alivyoleta, ndivyo tunaviandika vitu vyake alivyovileta. Tukishamaliza sasa hivi vitu tutaviingiza kwenye kitabu kinachoitwa GRN. Yaani GRN ni kwa ajili ya kuonyesha yule aliyouza ameuza kiasi gani na anadai kiasi gani. Kwa hiyo kwa mkulima hapo tutakuwa tumefikia hapo kuweka takwimu zake za kuonyesha kwamba siku fulani anadai kiasi fulani. Tukishamaliza hapo sasa ndio tunaingia kwa mfano hapa tulivyokuwa tunauziana na Grumeti. Tunauziana na Grumeti baina ya GHOMACOS na Grumeti. Tunawaandikia kwenye kitabu kinachoitwa Delivery Note. Hiyo kopi moja anaichukua mlaji ambaye ni Grumeti. Alafu kopi nyingine inaenda kwa yule dada aliyoko pale ambaye ni mhasibu, anaenda kuiandikia invoice. Invoice ni tayari kwa ajili ya malipo. Ina maana ikishaandikiwa hii invoice inaenda pale Grumeti ambapo ni procurement ndio wanaishughulikia. Ikishamaliza kuishughulikia inaenda finance kwa ajili sasa ya malipo. Ina maana wanachokifanya kule nani finance ni kulipa pesa wanazodaiwa na GHOMACOS, na hiyo yote inalipwa kwenye akaunti ya GHOMACOS. Kwa hiyo na yenyewe inachokifanya ni kumwandikia kila mwanachama wake kiasi anachodai. Tunakata 7% kwa ajili ya uendeshaji wa shughuli za chama. Kwa maana kwamba vitu vyote, stationaries zote zinatoka kwenye hiyo 7%, na wale watumishi wanaofanya kazi na wenyewe mshahara unatoka kwenye hiyo 7%. Kwa hiyo tunapokuwa tumemaliza pale, GHOMACOS yenyewe inaandika checklist kwa ajili ya kuonyesha wateja wake wanachokidai. Kwa hiyo ile checklist inaenda moja kwa moja benki, na benki sasa wanachokifanya ni kusoma jina la mhusika na kiasi anachodai, wanamuingizia kwenye akaunti yake.
Mwakilishi wa kampuni ya Grumeti naye anaainisha upokeaji wa oda za mbogamboga na matunda kutoka chama cha ushirika cha GHOMACOS.
Tunashirikiana na upande wa GHOMACOS kwa kupokea bidhaa zao. Kwa mfano kama kuna nyanya, tikiti, zipo mboga mboga, mfano kama mchicha, sukuma wiki, spinach na vitu vingi vingi mbalimbali. Wanapokea oda zetu kutoka Grumeti kwa kupitia vitengo mbalimbali. Mfano kuna Sabora, kuna Sabayaya, kuna Marariva, vitengo viko vingi vingi. Vikishaleta oda zao hapa GHOMACOS, wanachama wa GHOMACOS wanachokifanya ni kutumia zile oda walizopokea kutoka kwa Grumeti ili ndo wanachokifanyia kazi. Mfano wa kwanza ni oda ni kama hizi hapa.
Ndo mfano hii hapa ni farufaru, afu hii hapa ni Sabora. Kwa hiyo wanapopokea karani anakuwa huwa wana siku yao maalum ya kukutana hapa katika chama chao na kugawana zile oda kwa kupitia uongozi wa karani. Karani anaanza kujumlisha oda zake zote alizopokea kutoka Gurumeti. Tukishafika hapa tutachukua hizo oda zetu, tutachukua vitu kwa umakini zaidi ya yote sana ni kuangalia vitu vyenye ubora.
Chama cha ushirika cha GHOMACOS kimewainua wanachama wake kiuchumi, kijamii na kuendeleza ustawi wa jamii inayowazunguka. Wanachama wa chama cha ushirika cha GHOMACOS wanabainisha ni namna gani ushirika wa mazao ya mbogamboga na matunda ulivyowasaidia.
Na tulikuwa tunalima mmoja mmoja, tunajitwisha mizigo, tunauzia sokoni, hatukuwa na soko. Baadaye tulivyopata hili soko la GHOMACOS, tumeweza kulima, tumeweza kukusanya kwa pamoja. Hapa tukawa tunapata, wanakuja wanachukua, kwa hiyo tumepata unafuu sana. Kwa hiyo mambo yetu tulivyokuwa tunategemea tunaona inafanya nini, yanaenda kulingana na hali tulionayo mpaka sasa hivi. Hata nikiangalia toka nyuma kile kipindi nilipokuwa natembea nimejitwisha nazunguka, lakini sasa hivi sizunguki, nina matuma wananiletea mpaka hapa. Mzigo hata ungekuwa mkubwa utafika hapa kwa muda na nitapeleka. Kwa hiyo soko langu ni la uhakika. Sasa hivi naweza nikauza labda kile ziada inayobaki ndio ninauza mitaani. Mazao yote tunayoyaona hapa sisi wakulima tunalima, kwa sababu unalima nyanya, labda utakuwa na nyanya kidogo leo, usipokuwa na msimu huu nyanya, basi utakuwa na kitu kingine tena, na mwanachama mwingine anakuwa nacho. Kama herbs hizi, watu wengi wanalima herbs, unakuta sisi tunayo hivi herbs, wanalima, wanachama wanalima, huyu akileta tano na mwingine analeta, mwingine analeta kidogo kidogo, tunakuwa tumekamilisha oda. Kwa sababu huwezi ukalima vitu vyote kwa wakati mmoja wewe, kwa sababu unakuta wewe unacho leo, mwingine anacho, mwingine leo hata kuwa nacho lakini mwingine anacho. Kwa hiyo wote kwa msimu unakuta tunakamilisha.
Tunanufaika na ile bei angalau. Ile bei unapokuja unapokuta kwenda kucheki sokoni unakuta kuna utofauti. Kwa mfano kama tikiti hapa tunapata kwa shilingi, tunauza kwa shilingi 4,000. Sasa shilingi 4,000 ukienda mtaani unaweza ukakutana na bei ya tikiti inauzwa shilingi 2,000, 1,000, elfu ngapi mpaka elfu, basi inategemeana na kwamba msimu ukoje. Lakini sisi sasa hatuna msimu, maana ile kitu ni limit. Ile bei yetu haiwezi kuwa inayumba, labda kama sababu sasa hivi matikiti ni mengi, basi tufanyeje? Tupunguze bei au tufanye au tupunguze tupandishe bei kwa sababu yamepungua. Hapana, bei yetu ni lebo wakati wote ule. Kwa sasa hicho ndio tunachonufaika nacho. Kingine tunapokuwa tumeuza hakuna upotevu wa pesa yoyote ile, kwa sababu unapewa risiti. Umeona? Unapouza ndani ya wiki moja hiyo hiyo, kwa mfano umeuza leo, ndani ya siku 2-3 unapata risiti lako, unakuwa umesha kuandikia risiti, na risiti hutakuta pungufu lolote lile. Kwa hiyo utakuta bidhaa ile ile uliyouza na bei yake imeandikwa pembeni na totali yake ni shilingi ngapi. Unaona? Basi hicho ndio tunajivunia kuwa na GHOMACOS ambaye haina utiritimba wowote labda wa kudhulumu pesa ya mtu ama kuonyesha nini. Kwa hiyo faida yake ni
Ninalima mazao kama epsi, nalima vitu kama biringanya, riksi, matango, vitunguu, maboga, butternut na vitu vingine vingi vingi. Baada ya kulima navuna, naleta hapa, mwisho wa mwezi napata hela inanisaidia mahitaji. Kwa kweli hiki chama ni kizuri, chama cha ushirika, imetusaidia kuliko kuuza vitu mtu mmoja mmoja, ni kazi ngumu. Hapa utaleta vitu mpaka mwisho wa mwezi, ukipata hela unapata hela kidogo ambayo unaweza kufanya chochote. Lakini ukipeleka masoko ya kawaida huwezi ukafanya chochote, itakuwa ni hela ya kula kula tu. Lakini hii kwa kweli inasaidia. Para bidhaa ninayolima kwa kweli bei ni nzuri, sio mbaya, iko sawa. Yaani kiwango ni kizuri. Kwa mfano kama mchicha banchi moja shilingi 500, sio mbaya, ni nzuri. Kwa sababu ukipeleka sokoni ni 200. Lakini hapa bei ni shilingi 500 banchi moja. Hata sukuma hivyo hivyo, mboga zingine hivyo hivyo. Hiki chama kwa kweli kimenisaidia mambo mengi. Nimesomesha watoto, kuna mambo mengine niliyofanya tu ya binafsi nyumbani. Kwa hiyo imenisaidia mambo mengi.
Tunalima, tunauza kwenye kampuni. Ukweli imetusaidia sana.
Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi nalima nyanya, nauza kwenye chama changu, nalima vitunguu, butternut, cabbage, beetroot, vipo ni vitu vingi ninavyolima. Ni pamoja na wakulima wenzangu, tunaoshirikiana kwa pamoja, tunalima, tunauza. Imetusaidia na inaendelea kutusaidia. Lakini mwisho wa siku na imani tena unaweza tukapanuka zaidi kuliko hapa tulipo.
Kwa kweli GHOMACOS mimi naweza nikasema imenitoa mbali sana. Maana hata kushika 100,000 nimeanza kushikia Grumeti. Ndio nikaanza kujua kwamba kilimo kumbe kinaweza kikatoa mtu. Na mpaka sasa hivi mimi hii chama changu GHOMACOS na Grumeti naishukuru. Grumeti imetusimamia GHOMACOS mpaka hapa tulipo, na mpaka sasa nafanya kazi kwa uhakika, nalima kwa ajili ya Grumeti, naleta GHOMACOS, GHOMACOS inapeleka Grumeti, wanakula na wananilipa, basi naishi na familia yangu.
Kwa maelezo na habari za ushirika, piga simu ya bure au tembelea tovuti ya tume ya www.ushirika.go.tz pamoja na mitandao ya kijamii.